Chinese airlines are gaining market share from US and European carriers due to their ability to fly over Russian airspace, which is off limits to the latter due to government restrictions. This forces
Facts and logic ndio culture, ndio utamaduni na ndio msingi mkuu wa Fuse. Tuliongea na muda unakuja kuthibitisha vingi ambavyo tumeviongea, muda unakuja kuthibitisha. Before nilisema na nilielezea kuhusu vikwazo na nilivivunja vunja kwa sababu vikwazo wamewekewa vikwazo vingi. Hakuna nchi ambayo imewekewa vikwazo vingi. And by the way, kama mnasikia kuna mvua inanyesha, kwa hichi kipindi kinafanyika wakati mvua inanyesha. So katika dunia tangia imeumbwa mpaka leo haijawahi kutokea nchi ambayo imewekewa vikwazo vingi kama Urusi. Kwa hiyo ni vikwazo vya aina tofauti tofauti. Moja ya vikwazo ambao waliviwahi faster wakavifanya haraka haraka ni kuzuia Urusi isipae kwenye anga lao. Mrusi akajibu mapigo na kuzuia wao wasipae kwenye anga lake. Sasa ukiangalia Europe nzima, EU nzima, ukiicombine ni kanchi kadogo, ukiangalia na eneo la Mrusi. Sasa matokeo yake ndo haya, wanalia. Vikwazo wameweka wenyewe, ila wanamlaumu Mrusi na Mchina kwamba ana advantage kwa sababu ndege za Mchina na ndege za Muhindi na ndege za let's say Emirates na nchi zingine za Kiarabu ambazo hazikumwekea vikwazo Urusi bado zina advantage ya kutumia anga la Urusi. Kwa hiyo inapunguza gharama, masafa na mafuta. Matokeo yake ni kwamba wateja wanaenda kule kwa sababu kuna competitive advantage kwamba bei ni nzuri. Zile nchi ambazo wao ndo wameamua kumwekea vikwazo Mrusi asipae kwenye anga lao, na Mrusi akajibu mapigo kwa kuwazuia wasipae kwenye anga lao, sasa hivi wanalalamika, wanasema this is not fair, kwamba Mrusi, Mchina ana advantage zaidi. Wao imebidi wa cancel baadhi ya trips simply because wanashindwa kushindana na Mchina, na Mchina ameongeza trips za ziada simply because ana advantage ya kutumia anga la Mrusi. Sasa hapa unaua mende kwa kutumia ngumi, matokeo yake unaumia we mkono wako. Vikwazo wameweka wenyewe, sasa hivi wanalalamika wenyewe. Mwana kulifind, mwana kuliget. Facts and logic. Angalia hizi route na kuwekea ramani. Before, iwapo wangepita kwa Urusi ingekuwa ni fupi kiasi gani, na sasa hivi wanalazimika kuikwepa Urusi, zimeongezeka kiasi gani? Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Lakini kama unataka DJ Smani endelee kutoa makala na vitu kama hivi, support ni muhimu. In the meantime niko busy katika harakati za kuendelea kutafuta riski na nashukuru Mungu nilikuwa naumwa, lakini sasa hivi nina afadhali kidogo.
Kampuni za ndege za Ulaya hazipai juu ya anga ya Urusi na hilo linabadili jinsi unavyosafiri. Kabla ya vita vya Ukraine, hivi ndivyo ungesafiri kutoka Paris hadi Beijing kupitia anga ya Urusi. Lakini kufuatia marufuku dhidi ya ndege za magharibi kutumia anga ya Urusi, zinalazimika kusafiri hivi. Marufuku hiyo ni jibu la Urusi kwa vikwazo vya magharibi kufuatia uvamizi wa Ukraine, na inaathiri kampuni nyingi kama British Airways na Virgin Atlantic zinafuta baadhi ya safari zisizoleta faida kwenda China.
Typically, it's adding 2 hours to a journey to China and up to 3.5 hours back.
Kawaida inaongeza kati ya masaa 2 hadi 3.5 ili kufika na kutoka China, na gharama ya masaa hayo ni takriban dola 20,000.
And the cost of each of those hours is around $20,000 US.
Kwa hivyo ni pesa nyingi.
So it's a lot of money.
Hii inazipa faida kubwa mashirika ya ndege ya China kwani yanaweza kupitia Urusi kuokoa muda na pesa. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa linasema mashirika ya ndege ya Ulaya yanakabiliwa na ushindani usio sawa kabisa na linataka kuungwa mkono zaidi na Umoja wa Ulaya.
Chinese airline
Mashirika ya ndege ya China yameongeza idadi ya safari zao kutoka China hadi Ulaya. Kwa hivyo, kutokana na ushindani usio sawa kwa ndege za Kichina kupitia anga ya Urusi, imekuwa soko gumu sana kwa mashirika ya ndege ya Ulaya kuhudumu.
stay in.
Ila kwa sasa hivi nitapotea kwa muda kwa sababu naandaa makala ambayo nimekuwa naahidi kwa muda mrefu na itachukua muda mrefu. Mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Ni makala ambayo nadhani hakuna makala ambayo nimewahi kuchukua muda mrefu na kuchimba, na sofa nimejifunza vitu vingi na ninatamani na nyinyi mjifunze kujua historia kati ya Waislamu, Wakristo na Wayahudi na Palestina ilikuwaje kabla na hapa kati tangia Nabii Ibrahim, then ikaja Nabii Musa alayhim salam. Kuna matukio ya kihistoria ya kimaandiko na kuna matukio ya kihistoria ambayo Yameandikwa na wanahistoria kuanzia Ottoman Empire, Byzantine Empire, kuanzia Nebuchadnezzar, tunaenda all the way Babylonian ambao sasa hivi ni Iraq. General Titus alivyobomoa, kulikuwa kuna makabila 12 ya wana wa Israeli, yale 10 yakaondoka, yale mawili ya kwapi. Tutacover the Crusaders War, tutacover the Spanish Inquisition 1 na ya pili, na aina za Majews yote. Itanichukua muda, lakini ni makala ambayo najifunza na naandaa material. Natamani sana watu muyasikie na mujifunze, so naomba mujiandae, ila hakikisha una open mind, kwa sababu mtasikia vitu ambavyo hamjawahi kusikia. Mimi mwenyewe nakutana na vitu ambavyo sijawahi kuvisikia wala sijawahi kuviona, ila nakusanya hizo materials, zitanichukua muda. Kwa hiyo tuombeane Mungu nipate kuvimaliza kwa ukamilifu ili nivilete kwenu wote tufaidike na elimu hii. Fuse, Facts and Logic, kisima cha kubadilisha mentality za watu. Na Fuse ni jukwaa la majadiliano. Napenda sana kusikia na kusoma maoni yenu kwenye comment section. Kwa wana Fuse wa YouTube tukutane hapa kwenye comment section, na kama kawaida napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Usisahau kulike makala haya. Ukilike inawezesha algorithm ya YouTube iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama mnavyofahamu, Fuse ina gharama zake za kiuendeshaji na support yenu inatuwezesha kuleta Facts and Logic. DJ Sma nashukuru na appreciate. Usiache kusupport. Namba yetu ni hii hapa, na naomba uzingatie hii namba haipokei simu ya kawaida wala simu za WhatsApp wala SMS za kawaida. Inapokea message za WhatsApp tu. Kwa hiyo usipige simu ya kawaida, usipige simu WhatsApp, usitume SMS kwa sababu hazitojibiwa. Tuma WhatsApp message tu na utajibiwa. Ila kwa wanaopenda kukutana na wenzao wenye interest na mapenzi ya geopolitics, kujadiliana, kubadilishana mawazo, kuna WhatsApp group letu la Fuse Discussion, kuchambua, kudiscuss kwa heshima na lugha za kistaarabu, kubadilishana mawazo. Na anayependa kujiunga, utaratibu ni kama ufuatavyo. Kuna mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya miezi mitatu. Hii ni support na sio malipo, ni mchango wa kuiwezesha Fuse na pia ni mchujo wa kupunguza mamluki. Ukitaka kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwa namba hii na utapokea ujumbe wenye utaratibu wa vigezo na masharti ya group. Lakini pia kwenye group huwa kuna video ambazo ni exclusive, ambazo huwa hazipatikani sehemu nyingine yoyote wala haziruki YouTube, zinapatikana kwenye group peke yake. Kwa hiyo kwa members wa group hivi ni vitu ambavyo wanakuwa wanavipata pale. Ila kama hutaki kujiunga kwenye group na unataka kuwa unapata updates na taarifa ya kila video mpya inapotoka, basi kuna Fuse WhatsApp channel. Kila video huwa ikitoka huwa tuna post link kwenye Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo Fuse WhatsApp channel ni tofauti na Fuse group. Fuse WhatsApp channel ni kwa ajili ya link tu ya kila makala yanapotoka, lakini Fuse discussion group ni kwa ajili ya majadiliano pamoja na kubadilishana mawazo. Na kawaida kwenye kila makala ya Fuse ninayotoa huwa nakuja na post link ya Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo ukiona ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye Fuse WhatsApp channel. Ila wengine tuendelee kukutana hapa hapa SNS, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapata shida jinsi ya kupata makala kwa pamoja ya Fuse. Ukitaka video zote za Fuse sehemu moja utazikuta hapa kwenye playlist za Fuse hapa SNS. Kuna playlist tofauti tofauti, kuna Fuse Military, kuna Fuse Tech, kuna Fuse X-Files, kuna Fuse Ndinga, kuna Fuse Afya. Hizo ni baadhi ya playlist za Fuse. Ingia SNS YouTube channel, bonyeza logo ya SNS, nenda kwenye playlist. Utaziona playlist tofauti tofauti. Ukiscroll utakuta playlist za Fuse na ndani utakuta kuna video zote za Fuse kwenye sehemu moja. Vile vile tumeanzisha utaratibu wa kujadiliana kwa sauti ambao tunapatikana kwenye Twitter o aka X MySpace. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kwenye Twitter DJ Sma 255. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
E.